Aniache, na utakwenda kuabudu mungu mwingine. Hapo ndipo mimi hasira yangu itawaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nina shuhuda za kutosha, hebu ngoja nimalize hapo, tena kwenye shuhuda kidogo. Jamani, mpo? Wafalme wa Kwanza 11:1 hadi 13. Sulemani. Biblia inasema Sulemani akawapenda wanawake wengi, binti za kifalme. Walikuwa wangapi? 700 na masuria 300. Anasema ikawa Sulemani moyo wake ukaambatana na wanawake ambao Mungu aliwakataza wasioe wala wasitwae binti kule wakaoleza wakaoza vijana wao, aliwakataza. Sulemani alifanyaje? Angalia kilichotokea. Sulemani mtumishi wa Mungu, na vitabu ametuandikia hivi maskini, lakini aliyemgeuza moyo ni nani? Wanasema mwanamke anakuwa ana nguvu kuliko breakdown. Hatari, hatari, hatari. Usiniangalie usoni, kamuulize Adamu. Anajua Mungu amesema matunda tusiale, lakini bebi alipokuja sauti ya ubembelezi, hawa bebi. Nyoka ametuambia tukila tutakuwa sawa na Mungu. Lakini kwa sawa na Mungu ambia nani sita kula. Mimi nishakula kula. Ameshasahau ni Mungu aliwaambia wasifanyaje. Akafanyaje? Anguko kubwa la nyumba, anguko kubwa la watu wengi ni nani? Wanatumia wanawake. Wanawake ndio wanatumia. Hao ndio silaha kubwa shetani anawatumia. Ila naomba sio wewe kutumia kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa Sulemani, huo mstari huu wa 4 sasa, au tuanzie wa pili pale. Na mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza nini? Kwa nini Sulemani ambaye ana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi sina nguvu? Kwa nini Sulemani asigeuze moyo wake zake wamfuate nani? Mungu wake. Ilikuwaje wake na miungu yao wakamgeuza moyo Sulemani akaifuata miungu yao? Na alimfuata mungu mke anaitwa nani? Ashteroti, mungu mke sio wa Sidoni. Jamaa akamwacha Mungu. Na Mungu alimtokea mara ngapi? Mara mbili. Jamaa mapenzi yamemkamata, aliachana nani? Alimwacha Mungu. Amekufa, amemwacha Mungu. Alienda wapi? Mbinguni, kuzimu? Hekalu lake lipo, nyumba yake iliyojengwa mbinguni kwa sababu ya utumishi wake duniani ipo, lakini mhusika wa nyumba yuko wapi? Kuzimu. Na vitabu ametuandikia mpaka leo tunasoma vitabu vya Mithali, vya Mhubiri na Wimbo Ulio Bora, lakini yeye yuko wapi? Kuzimu. Waliomgeuza moyo nani? Kuoa au kuolewa na mtu ambaye si sahihi. Kwa makini kwenye ile eneo. Waamuzi 16 kuanzia ule mstari wa 4. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake aliitwa nani? Delila. Huyu ni Samson. Akampenda nani? Delila. Sasa angalia, huyu Delila alikuwa Myahudi pagani. Nakumbuka Samsoni anatafutwa na maadui zake wa Filisti ambao amewavuruga vizuri sana, kila wakijaribu kumkamata wanashindwa. Watafuta kujua asili za nguvu alizonazo ili waweze kufanyaje? Kumkamata. Wameshindwa kukosa. Walipoona Samsoni kampenda mtu wa kwao, mpagani mwenzao, mtoto mandundufi, mama yake mwenyewe ni mchawi, akasema ehe, kapenda binti yetu. Sasa binti yetu fanye hivi, sikupenda huyu adui yetu kakupenda, nenda pale kama mke. Yeye ndo kakupenda. Biblia inasema sio yule alipenda Samsoni, ni Samsoni alipenda nani? Naye ni nani?
Ni Mfilisti, sio Myahudi. Sasa angalia mstari wa 5. Mstari wa 5. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbebe.